A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, tunaendelea na sharhi ya hadithi ya Al-Arbaina An-Nawawiyya, na leo tunaingia katika hadithi ya 8, hadithi inayosema an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa idha fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Imepokelewa kutoka kwa Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na baba yake, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an uqatila nnasa, nimeamrishwa kupigana na watu au nimeamrishwa nipigane na watu mpaka washuhudie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wayuqimu salata, na wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka. Fa idha faalu dhalik, basi wakifanya hayo, asamu minni dimaahum, itahifadhika damu zao, wa amwalahum, na mali yao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu, wa hisabuhum ala Allahi taala, na hesabu yao iko kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ndugu msikilizaji, Mtume akisema umirtu an uqatila nnas, nimeamrishwa nipigane na watu. Kupigana na watu gani? Ni watu wote atakaowapata ni kupigana nao na kuwalazimisha kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na wasimamishe swala na watoe zaka. Bila hivyo vita, bila hivyo panga, bila hivyo mateso, bila hivyo kunyang'anywa mali yao. Ndiyo iko hivyo. Hapa wanavyuoni rahimahumullah wengi wanasema ya kwamba umirtu an uqatila nnasa inayokusudiwa hapa sio am, lakini wanaokusudiwa hapa ni khas, ni watu maalum, si watu wote. Kwa hivyo asije akabeba mwenye kubeba akasema Mtume amesema ameamrishwa kupigana na watu mpaka washuhudie an la ilaha illa Allah kuendelea. Maana yake ni yeyote atakayekutana naye si Muislamu basi ni vita. Hapana, ni uelewa mdogo wa hadithi au uelewa mdogo wa kuifahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyokuja. Ndiyo maana watu wachache wakaelewa ni kana kwamba imekusudiwa kupigana na kila mtu. Tukiingia katika kuichambua hili neno lililotumika, kuna sehemu fulani katika Qur'ani imetumika kukusudiwa am, na ndani ya Qur'ani hiyo hiyo kuna sehemu ambayo imetumika ikikusudiwa khas. Mfano ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wa'adhin finnas bilhajj yatuka rijala, watangazie watu hija, yatuka rijala, watakukujia watu kwa miguu, na kuendelea aya mpaka mwisho. Sasa hapa imetumika wa'adhin finnas, watangazie watu. Je, hiyo nas iliyotumika hapa ni watu gani? Ni watu wote dunia nzima ama ni Waislamu ndio wanaokusudiwa hapa? Na watu wote huenda haji ama ni Waislamu peke yao ndio wenye kwenda haji? Taban ni Waislamu peke yao. Kwa hivyo fannasu huna tufidu almuslimina faqat, neno watu ambayo imetumika hapa, lengo ama wanaokusudiwa ni Waislamu peke yao, sio kila mtu wa adhin fi nnas basi haya Wakristo hija, haya Mayahudi hija, Budha hija. La ya Sheikh, Utakuwa ni ufahamu finyu. Ni Waislamu, na ndani ya hao hao Waislamu ni wale wenye uwezo wa kwenda haji, manistataa. Kwa hivyo si kila neno likitumika basi linachukuliwa hivyo hivyo lilivyo, lazima kupatikane kuchambuliwa. Kisha kuna matumizi mengine ya kalima nas katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, au wanawahusudu watu ala ma atahumullahu min fadli, juu ya yale aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila zake. Yahsuduna an-nas, wanawahusudu watu. Watu gani? Kila mtu? Hapana, ni kuwasudu baadhi ya watu, si dunia nzima. Na husudu nani? Ni wale watu ambao wako nao, wamewaona wana fadhila hizo Mwenyezi Mungu amewapa sehemu ile ambayo yupo, ndiyo amewahusudu, si nasi imekusudiwa dunia nzima. Kwa hivyo neno nas hapa pia limetumika kihas kwa watu, kwa kundi maalum. Na tukiangalia tena katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa kad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakeel. Wale ambao walioambiwa na watu ya kwamba kuna watu wamekusanyika, na hapa huyu nas aliyekuja kuwaambia hawa ni watu wangapi? Ni mtu mmoja, si watu wengi. Eti dunia nzima ilikuja kuja kuambia Waislamu kuna watu wamekusanyika ili kuja kuwapigeni vita, waogopeni au jilindeni ama jihifadhini ama jihamini. Hawakuwa watu hata wawili bwana, ni mtu mmoja, naye nani? Huyu Nuaim bin Mas'ud. Kwa hivyo annas huna imetumika, lakini si am. Ufahamu ni muhimu ndugu yangu. Kabla hujaanza hamasa zako, lazima kwanza kaa chini, angalia njia zote ambazo aya inavyoongea ama hadithi inavyoongea kabla hujachukua hatua. Uislamu haukuja kupiga watu ovyo. Uislamu umekuja na utaratibu, nidhamu ya kwenda kupigana vita, ya kuingia vitani ipo, sio ovyo tu kiholela. Watu wanaamka asubuhi wanajitangaza ndio viongozi wa Kiislamu, wao ndio wakalimani wa Waislamu, wao ndio watetezi wa Waislamu, wao ndio wanabeba majukumu ya Waislamu wote. Wanaenda wanafanya uharibifu katika ardhi, wanaleta maangamivu katika ardhi, wanafanya ufisadi katika ardhi kwa jina ya Uislamu. Hapana. Umirtu an uqatila nnasa ni watu khas, si watu wote. Kisha tukiangalia hapa, Mwenyezi Mungu anasema man qatala nafsan muahidatan bighairi hilliha harrama Allahu alayhi aljanna an yashumma riha, yeyote atakayemuua mtu ambaye wameingiana mkataba na Waislamu bighairi hilliha, pasipo na haki, pasipo na uhalali wowote, harama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu anamharamishia pepo. An yashumma riha, kunusa ile harufu ya pepo peke yake hata ipata. Na akasema man katala muahidan, mwenye kuua watu ambao wameingia katika mkataba na Waislamu, lam yarah raihata aljanna, hawata nusa, hawataipata harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na bila shaka harufu ya pepo yujadu min masirati 40 ama, unaipata ile harufu kwa masafa ya miaka 40, yani ni mbali sana unainusa. Lakini huyu ambaye anamuua muahidan, mtu ambaye ameingia kwenye mkataba wa amani, mkataba wa kupewa hifadhi, mkataba wa usalama na Waislamu, yeye akaenda akauawa, basi mtu huyo hatapata harufu ya pepo, ilhali harufu hiyo inapatikana masafa ya mbali ya mbali sana. Sasa hawa vijana wetu ambao wanabebwa na makundi ya watu yasiyoeleweka, makundi ya watu ambao hawana nchi, hawana serikali, hawana majukumu, hawajachaguliwa na Muislamu hata mmoja, ili kuwa mkalimani wake, ili kuwa msemi wake, ili kuwa mtetezi wake? Nani aliwapa majukumu na authority ya kuongelelea Waislamu? Wanaenda wanaua watu bure, wanaua watu hawana hatia. We niambie, ukija sehemu ya watu wengi, watu wako mabarabarani, makundi na makundi ya watu wametoka shughuli zao, wanatembea wakienda, wanafika stage ya basi, wewe unakuja na wapiga marisasi unawaua bure, ama unawalipua hapo unawaua bure. Unakuja kwenye majengo ya watu, watu wamekaa maofisini mwao, wanafanya shughuli zao, wanatafuta riziki zao, wewe unakuja unalipua nyumba nzima, unaua wote waliomo ndani, eti unapigana jihadi. Ndugu yangu, unapigana jihadi, unajua ya kwamba walikataza Muislamu kukata hata mti. Wanaambiwa maaskari zama za wale waliotutangulia maswahaba kina Abubakar hasatan, alikuwa anawaambia, anaambia jeshi lake, mkienda sehemu musiende kuwaua watu ovyo, msiue wazee vikongwe, msiue watoto, msiue wanawake, msiue watu wa dini, makasisi msiwaue, ruhban, na msiue watu ambao wataingia katika sehemu za ibada. Wametafuta hifadhi kwenye makanisa, wanatafuta hifadhi kwenye mahekalu, msiingie mkaanza kuwaua pale, inakatazwa. Msiue watu ambao hawaja kuchokozeni, msiwaue watu ambao hawana shida na nyinyi, hawajakukatazeni kueneza dini yenu, hawajakukatazeni kufanya ibada yenu. Na nchi yetu tuna uhuru kama Waislamu, tunafanya ibada yetu bila vikwazo, hakuna mtu anatuzuia kufanya dawa. Ndio maana watu wanaingia katika Uislamu. Kwa sababu gani? Watu wanafanya dawa. Tuone hao vijana wanaofanya comparative religion, wanaweka maspika yao, wanaita watu, wanatangaza injili ya kweli ya Isa bin Maryam, na wanaelekeza watu, na watu wanaingia katika Uislamu. Una uhuru wa kutosha. Sasa wewe uende uanze kupigana na watu, uanze kuua watu ovyo, namna gani ndugu yangu? Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din, hapana kulazimisha watu katika dini. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, imebainika uongofu na upotofu. Kwa nini wewe ulazimishe watu? Mungu anasema la ikraha fi din, wewe unataka kulazimisha watu kwa dini. Na jambo la ajabu ni kwamba hata hujamfanyia hiyo dawa ya an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, haujafanya hiyo dawa, wewe umeenda umewalipua mbele ya Mungu akisema huyu bwana ameniua, mimi hata sikujua Uislamu ni nini, hakunieleza, hakuniambia aone nitakubali ama sijakubali. Haya, humo umeua Waislamu ambao wanafanya kazi katika maofisi kwenye jengo ambalo umepiga. Umeenda kuua Waislamu barabarani wakiwa na wenzao wakienda shughuli zao. Umeenda kuua kwenye steji za basi, umeua na Waislamu wako ndani. Mwenye kumuua Muislamu mwenzake kwa makusudi, jazaa yake ni moto. Sasa wewe umeua wangapi? Walau shaa rabbuka, na angetaka Mola wako mlezi, la amana, wangeamini, man fil ardhi kulluhum jami'an, wangeamini wote walioko katika ardhi, wote kwa jumla. Afa anta tukrihu nnasa, je, unawalazimisha watu kwa nguvu, hata yakunu mu'minin, mpaka wawe waumini? Ni swala unaulizwa wewe mlipuaji, wewe unaulizwa wewe mwenye kupiga watu vita kwa kiholela kiovyo. Wewe ukiua watu na utamfanyia nani dawa? Nani atakuwa Muislamu kama kila mtu anauliwa? Na hata kupigana, kuna kusema kupigana, upigani na mtu ambaye hana silaha. Kupigana inamaanisha huyu ni kuna exchange, kama ni ngumi una exchange na yeye ngumi. Lakini wewe umeenda, watu wamekaa tu wanafanya shughuli zao, hawana hata fikra yoyote ya mambo ya vita wala nini. Wewe unakuja na mabunduki zako unaanza kuwafungulia marisasi. Sasa hiyo ndio maana ya kupigana, hivyo ndio vita. Inaelekea wapi bwana? Tutafute wasomi, tutafute viongozi ambao wana mwelekeo, sio kufuata watu ambao hawana mwelekeo, hawaangalii maslahi ya umma. Kwa akili yao naona wanaangalia maslahi ya umma ndio wanafanya hivyo. Maslahi ya umma ni amani, Maslahi ya umma ni la ikraha fi din. Maslahi ya umma ni walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum. Hakuna kulazimisha mtu ndugu yangu. Na Mwenyezi Mungu anasema hapa, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hakukatazeni Mwenyezi Mungu kwa wale ambao hawakuwapigeni vita katika dini na hawakuwatoweni katika majumba yenu. Antabarruhum, kuwafanyia wema, kuwatendea wema, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Sasa vipi bwana? Watu hawajakupiga katika dini yako, watu hawajakuzuia kufanya mambo yako, Kadhi Scott munayo. Angalia kisa cha Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab alikujiwa na mwanamke wa kishirikina kwenye haja fulani, kwenye shughuli zake fulani. Yeye kufika kwa Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab akaamua amfanyie angaka dawa, fadaaha ila al-Islam farafadat, akataka kumuita katika Uislamu kumfanyia dawa. Yule mama akakataa, alikataa kuingia katika Uislamu. Umar alifanyaje? Alimchapa makofi? Alimkata kichwa? Hapana, bali Umar ibn al-Khattab alivyokataa yule mama, basi akamfanyia shughuli zake alizokujia, akamtimizia haja yake aliyokuja kufuata. Mama kwenda, Umar ibn al-Khattab akaingiwa na uoga ndani ya moyo wake, maanake isije ikawa kitendo alichokifanya ni kama kulazimisha yule mama kuingia katika Uislamu. Basi Umar ibn al-Khattab fastaghfara Allah, akamstaghfiria Mwenyezi Mungu, akamuomba Mwenyezi Mungu magfira, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha mimma faal, kwa yale aliyoyafanya kujaribu kumuita yule mama katika Uislamu. Kisha akasema, Allahumma inni urshidtu wa lam ukrihu, ewe Mola wangu, ewe Mwenyezi Mungu, hakika nilikuwa nampa tu mwelekeo, walam ukrih, wala sikumlazimisha huo mama. Thumma tala qaula, kisha akasoma maneno ya Mwenyezi Mungu yanayosema la ikraha fi din, hapana kulazimisha katika dini. Yahi, udu ila sabili rabbika, ita katika njia ya Mola wako molezi, bil hikmati, kwa hikma, wal mauidhati alhasanati, na kwa mawaidha mazuri, na kwa maneno mazuri, wajadilhum, na jadiliana nao, billati hiya ahsan. Sasa namna gani ndugu yangu, hujafanyia mtu dawa, hujamuita katika Uislamu, wewe umeenda umemlipua, umemuua, nani mwingine atakuwa Muislamu? Angalia Ali bin Abi Talib akiwa khalifa radhiallahu anhu wa ardhah, kuna wakati alipoteza ngao yake, na yeye Ali alikuwa ameweka kuna kadhi wa kushughulikia kesi za Waislamu, Kadhi Shuraih. Sasa Ali katika kutafuta tafuta ile ngao yake akaikuta iko kwa Yahudi mmoja, basi akashika akampeleka kwa Kadhi Shuraih. Kufika pale akamwambia Kadhi Shuraih, nilipoteza ngao yangu na katika tafuta tafuta nimeikuta iko kwa huyu bwana na ndio hii. Tamam. Basi Kadhi Shuraih huyu ni Amirul Mu'minin. Kadhi Shuraih akamuuliza yule Myahudi, hii ngao ni yako na una uhakika ni yako? Yule Yahudi akasema naam, hii ngao ni yangu na kwanza amekuja kunishika nayo kwangu. Tai, Kadhi akasemaje? Kadhi Shuraih akamwambia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, ya Ali, haya tupe bayina, leta ushahidi wako ya kwamba hii ngao ni yako. Ali hakuwa na ushahidi, akamwambia Kadhi Shuraih, mimi sina ushahidi na khalas, huyu Yahudi ni mkweli, ngao ni yake. Akamwachia kwa sababu hakuwa na bayina. Yule Yahudi kutoka steps kadha akasimama na akageuka akarudi. Kurudi akamwambia Kadhi Shuraih, wallahi hii ni dini ya anbiya, hii ni dini ya mitume. Kwa sababu gani? Ya haki inavyotendeka. Yeye ni Yahudi, ako kwa Waislamu na wala hakudhulumiwa wala hakupendelewa eti Ali kwa sababu ni khalifa radhiyallahu anhu wa ardhah, ya kwamba mathalan Ali ni familia ya Mtume Ahlul Bait, wala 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 wala, hapana, bali sheria inafuatana na vile imewekwa, na huwezi dai mpaka ulete ushahidi ndio upate haki yako. Sasa Ali hakuwa na ushahidi, basi yule Yahudi Akasema Ali ni mkweli kweli, hii ngao ni yake na ninamrudishia, na nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, na ninashuhudia kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaingia kwa Uislamu. Mahalu shahidi ni kwamba ni wapi alipigwa vita na kulazimishwa kuingia kwa Uislamu? Hamna. Lakini ameingia kwa sababu gani? Aliona akhlaq ya Kiislamu, aliona haki inavyotendeka Kiislamu, ndiye akasilimu. Na aliishi wakati wa khilafa wa Ali bin Abi Talib. Mtume alisema umirtu an uqatila an-nasa, basi Ali akatabik kila mtu ambaye alikuwa kwenye himaya yake ama alikuwa zama zake na si Muislamu, alimpiga vita. Huyu peke yake ni mtu ambaye amemkuta na ngao yake na alikuwa akiishi, lakini hakuwa Muislamu na hakuuawa wala kulazimishwa kuwa Muislamu. Kadhia ya mwanamke ambaye amekuja kwa Umar tumesoma kitambo kidogo, aliishi wakati wa khilafa wa Umar, lakini Umar hakumlazimisha kuingia kwa Uislamu na wala hakumpiga vita. Sasa na wewe je, wewe unataka kulazimisha watu kuwa Waislamu? Wewe unawapiga watu kwa sababu ya kuingia kwa Uislamu? Nani alikwambia bwana? Na kuna kisa kingine cha Abu Dujana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana alikuwa baada ya kuswali alfajiri, haraka haraka anatoka na kimbia, anatoka na kwenda zake. Mtume huwa anamuona Abu Dujana mara kila mara amekimbia ametoka amekwenda, kila mara tap ametoka amekimbia amekwenda. Siku moja akamfuata akiwa na Abubakar, akamuuliza Abu Dujana, wewe hauna mahitaji kwa Mola wako? Hauhitaji chochote kwa Mola wako? Abu Dujana akasema, nahitaji sana, bila Mwenyezi Mungu, bila Mola wangu mlezi, mimi nini? Mimi si chochote bwana. Kwa hivyo namuhitaji Mwenyezi Mungu sana. Na mbona haraka haraka, si ungekaa kidogo muombe Mwenyezi Mungu unayoyataka? Ndio Abu Dujana akasema, ya Rasulullah, kutoka kwangu spidi spidi hii si kwa sababu sina cha kuomba Mwenyezi Mungu, bali nakimbia kwa sababu jirani yangu huyu asiyekuwa Muislamu Yahudi, mtende wake uko kwenye mpaka, mpaka wangu na mpaka wake, tende zake huanguka ndani ya boma langu. Sasa naogopea watoto wangu wakiamka asubuhi wataenda watazila zile tende za huu bwana. Ndio maana nakimbia kabla hawajaamka, nazikusanya hizo tende namrushia tena nani? Yule Myahudi mwenye ardhi. Ndio maana natoka mbio mbio. Na inasemekana kuna siku mtoto wake alimkuta ametia tende moja mdomoni katika tende za huyo jirani yake ambaye ni Myahudi. Abu Dujana aliingiza kidole ndani ya shingo la huyo mtoto na kuling'oa lile tende. Kwa sababu gani? Aliogopea mtoto wake asije akawa ndani ya mwili wake anajenga nyama zake kwa kitu haramu. Subhanallah. Je, huyo jirani yake ambaye ni Myahudi na alikuwa akiishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, alisema umirtu an uqatila an-nas, akampiga panga huyo Yahudi jirani ya Abu Dujana? La yasha. Basi Abubakar aliposikia kisa cha huyu bwana, ikambidi Abubakar kuongea na yule Yahudi jirani yake ili anunue hiyo sehemu ya shamba yake. Basi yule Myahudi naye akamuuzia Abubakar. Abubakar akaichukua akampa zawadi Abu Dujana ili ale yeye na watoto wake. Sasa yule Myahudi kuja kufanya uchunguzi wake, kwa nini bwana amenunua hii shamba hii kwa hii bei mathalan, ndiye akakuta ya kwamba kumbe huyu Abu Dujana ambaye alikuwa jirani yake radhiallahu anhu alikuwa anaogopea watoto wake kula na ile hali imepakana na boma lake. Subhanallah, Yahudi alishangaa sana, vipi akhlaq za Waislamu, vipi Waislamu wanavyochunga haki za wengine. Basi ilimbidi yule Yahudi kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupata kusilimu. Hakuna panga, hakuna vita. Sasa ingekuwa inatumika upanga, je, nani angesilimu? Huyu Yahudi angesilimu lini? Yule mwingine wa ngao na Ali bin Abi Talib angesilimu vipi? Ingekuwa tunatumia upanga. Ni akhlaq. Wacha jihadi yako iwe ni jihadi ya akhlaq, tabia njema. Iwe jihadi yako ni ya kalamu, iandike kuhusu Uislamu, ibainishie watu uzuri na usafi wa Uislamu. Si jihadi ya kuua watu kiholela, si jihadi ya kufanya waharibifu katika ardhi, na ile hali hata ilikatazwa kubomoa manyumba. Angalia nchi ya Indonesia. Nchi ya Indonesia ndio nchi ambayo ina idadi kubwa kabisa Waislamu. Sasa niambie, kuna Watu gani walitoka jeshi bara Arabu ama jeshi la Kiislamu likapanda mameli au ikakata masafa katika ardhi, yakaenda Indonesia, yakawashikia mapanga. Wasiposilimu wanauawa, wasiposilimu wananyang'anywa mali yao na kadhalika. Wapi? Hamna bwana. Hii East Africa yetu hii, nani alikuja na panga yake hapa kuja kusilimisha watu? Nani aliingia Zanzibar na panga? Nani aliingia Pemba na panga? Nani aliingia Dar es Salaam na panga? Nani aliingia Lamu na panga? Nani aliingia Mombasa na panga? Mpaka Uislamu ukafika kwa Nabongo Mumia. Nani alimshikia panga? Uislamu ukafika mpaka kwa kina Kabaka kule. Nani aliwashikia mapanga? Nani alieneza Uislamu kwa panga? Sasa wewe vipi? Na bila panga hiyo watu wamesilimu mamilioni na mamilioni. Sasa wewe na bunduki yako umesilimisha wangapi? Wewe na bomu lako umesilimisha wangapi? Wewe na bomu lako limepatia Uislamu jina gani? Limesaidiaje umma? Bali wakati mwingine inafanya Waislamu wanapata dhiki katika ardhi kwa sababu yako. Ni maslahi haya. Hebu zindukeni bwana. Wasiokuwa Waislamu waliishi na Mtume, waliishi na maswahaba, waliishi na makhalifa, waliishi na matabiina mpaka zama hizi. Hakuna mtu alimpiga mtu mwingine vita bwana. Vita vinakubalika tu wakati umepigwa vita, wewe kukaa kujitetea. Wakati wa mtu ana hamu ya kukutoa kwako, ya kukupiga vita, anajipanga na vita vyake, ndio wewe unafaa kumwahi. Tena sio kumpiga vita, ni kuja kumuonyesha ya kwamba wewe uko chonjo na kakitaka vita tutapigana. Lakini wakiomba amani, wakikaa wakitulia, achana nao. Inna Allah la yuhibbu almu'tadin, Mwenyezi Mungu hapendi watu wachokozi, hapendi watu wanaokuanza vita. Kwa hivyo tusitumie hadithi za Mtume vibaya, tusitumie aya vibaya. Hebu angalia mfano mwingine, yule Mdenmark aliyekuwa anatengeza filamu dhidi ya Uislamu na chuki ambayo alikuwa nayo kwa Uislamu na Waislamu, huyu bwana anayeitwa Arnold Van Doorn, yeye alikuwa na chama haswa, wanachama wake ni wale ambao wanachukia Uislamu. Arnold Van Doorn. Sasa huyu bwana na filamu zake angepigwa panga, umirtu an uqatila an-nas, apigwe panga, angekuwa Muislamu? Kwa sababu huyu bwana mbali na yote aliyoyafanya, alikuja kakaa akafikiria, akaanza kusoma Uislamu. Subhanallah, akapata uzuri wa Uislamu, amani na upole wa Uislamu, yeye mwenyewe akasilimu. Na sasa hivi tunavyoongea, yeye ndiyo kiongozi wa kikundi cha dawa kinachobeba Europe nzima, Ulaya yote, dawa ya kuwaita watu katika Uislamu, dawa ya kutetea Uislamu. Sasa tungempiga vita, tungemuua, tungemdhuru, angekuwa Muislamu wapi? Sasa anayoyafanya ni makubwa kuliko hata ile filamu yake. Na kijana yake baada ya miaka miwili naye akamfuata baba yake akaingia katika Uislamu, na inshallah wote waingie kwa Uislamu. Na mwenzake anaitwa Joram Van Klaven ambaye walikuwa naye chama kimoja, chama cha wapigaji Uislamu, chama cha wapiga vita Uislamu, chama cha kuwachukia Waislamu. Yeye pia akafanya research yake akasoma last year 2018, alhamdulillah, pia akaingia katika Uislamu. Sasa wameunda chama, badala ya kuwa ni chama cha kuchukia Waislamu, chama cha kupiga vita Uislamu, sasa ni chama cha kutetea Uislamu, chama cha kueneza Uislamu, chama cha kufanya dawa. Allahu Akbar. Kwa hivyo vijana waache hamasa, vijana wakae chini ya mashehe wanaotumia hikma, wanaojua sheria inatumika vipi, wakae chini ya mashehe wanaojua maslahi ya umma ni nini na inafaa kuwa vipi, sio kwenda kwa hamasa. Ndugu yangu, unaweza fikiri unafanya jambo la kupeleka peponi, wallahi, na hilo jambo likakupeleka motoni. Na jihadi, ndugu yangu, utaratibu wake upo, na mamlaka ya jihadi yamepewa kiongozi wa Waislamu, kiongozi khalifa aliyechaguliwa na Waislamu, kiongozi anayepata nasaha na uongofu kutoka kwa wanachuoni wakubwa wanaowapatia mwelekeo, ndiye anayekaa nao, ndiye akiitisha vita anajua hii ni kwa maslahi ya umma.
Na hapo wakiitisha jihadi, sote tunafaa kukubali kuingia katika jihadi, biamwalina wa anfusina, kwa mali yetu na kwa nafsi yetu. Lakini si kila mtu anayeamka asubuhi akatangaza mimi bwana ni kiongozi wa Waislamu, umirtu an uqatila nnasa, Mtume ashasema, basi tafuta vijana, mnaingia kwenye halaka, si vita, mnaingia katika halaka, katika maangamivu. Na si kila mtu ni msomi bwana. Umejua aya moja mbili, hadithi moja mbili, khalas, mimi ni shekh, sasa mnifuate na waamrisha twende hivi twende hivi. Vipi vijana? Rudini, someni kwa mashekhe, eleweni aya, fahamuni hadithi, jueni na kusudia nini, jueni naongelelea nini. Muache hamasa, fateni njia ya Mwenyezi Mungu anayosema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, ita katika njia ya Mola wako mlezi kwa kutumia hikma na mawaidha mazuri. Ongea na watu vizuri bwana, hiyo peke yake imetosha dawa. Waite watu kwa upole. Na dini ya Uislamu, hata kafiri akikuomba ulinzi, anakuomba himaya, unafaa kumpa hiyo hifadhi bwana. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani mambo hayo, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajiruhu hatta yasma kalama Allahi thumma ablighuhu ma'mana, pindi mmoja katika washirikina akikuomba ulinzi, akikuomba hifadhi, akikuomba himaya, faajiruhu, mpe ulinzi, hata yasma kalama Allah, mpaka aweze kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, thumma, kisha ablighuhu ma'mana, mfikishe sehemu yake ya amani, mwache aende zake. Kuna mahali amesema mpige panga hapo, kuna mahali walisema mlazimishe. Vijana, sikieni maneno kama haya. Na hiyo umirtu an uqatila nasa hasatan inawahusu mushirikina, na mushirikina wenyewe ni wale ambao wanawapiga vita, ni wale wamekushikia upanga, ni wale wamekubebea silaha, ni wale wanaokuzuia kufanya ibada yako, ni wale wanakuzuia kueneza dini yako. Hao ndio umekubaliwa kupigana nao, si kila mtu. Kisha hadithi ikiendelea inasema, wakishashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wayuqimu salata, na akasimamisha swala. Tulishaongelea masala ya kusimamisha swala, kufuata shuruti zake, sunan, ahkam za swala. Wayutu zaka, na wakatoa zaka. Pia tumeshaeleza masala ya zaka. Fa idha faalu dhalik, wakifanya hayo, asamu minni dimaahum, itakuwa imesalimika, imehifadhika damu zao, wa amwalahum, na mali yao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu ni kule kutekeleza mambo hayo kulingana na Uislamu ulivyoweka sheria zake. Wa hisabuhum ala Allahi taala, na hesabu yao iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna masala ya undani wa mtu batini, hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anaachiwa. Usianze kuhukumu watu ya kwamba huyu amesema kioga, huyu amesema kwa sababu amejua nini. Hapana, muachie Mwenyezi Mungu. Tunakumbuka kuna kisa kimoja cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi pale Usama bin Zaid walivyoenda vitani, kuna bwana mmoja, vita vilivyokuwa vinaendelea, akamkuta bwana mmoja pale, yule bwana akatoa shahada, Usama bin Zaid akamuua. Mtume akawa mkali sana na Usama bin Zaid. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, unamuua mtu ile hali ametamka la ilaha illa Allah. Usama anajitetea, anamwambia Mtume ule aliona labda panga ndio maana akasema hivyo. Mambo ya ndani ya batini mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Usama bin Zaid anasema Mtume alivyokuwa mkali na kukaripia jambo hilo, anasema nilitamani singekuwa nimekuwa Muislamu wakati huo. Kwa hivyo tuache masala ya kuhukumu watu. Wewe mwenyewe hujui utakufa vipi. Mtu ataishi jioni ikiingia ni Muislamu, akiamka asubuhi ashakufuru na akaingia motoni. Au mtu anaingia asubuhi yeye ni Muislamu, ikifika jioni amekufuru na ataingia motoni. Kwa hivyo hujui utakufa kifo gani. Wacha kuhukumu watu. Unaona mtu ni mlevi, huyo bwana huyu kwisha kabisa, huyu ni motoni tu. Unaona mtu anafanya uovu fulani, wewe ushamhukumu huyu ni motoni tu. Sheikh, wewe unahukumu watu na nani alikupa hiyo kazi ya kugawia watu pepo na moto?
Mwenyezi Mungu ameweka tauba iko wazi mpaka roho itakapofika kooni hapo. Kwa hivyo tuachie Mwenyezi Mungu kazi ya batini, mambo ya ndani. Ukiona mwenzako Muislamu Mwenyezi Mungu amempatia mitihani hayo, muombee Mwenyezi Mungu amuongoze, muombee Mwenyezi Mungu amtoe katika hayo aliyonayo, mitihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zama za Mtume, bwana mmoja analetwa mlevi kila siku anachapwa viboko tu, analetwa anachapwa viboko, mpaka maswahaba wakaanza kumkejeli na kumsomea yule sahaba mwenzao ambaye alikuwa na ulevi. Mtume akamwambia, msisaidiane na sheitani juu ya ndugu yenu, sababu ni mtihani. Hujui bwana huyu bwana labda anaamka kila siku anaomba Mwenyezi Mungu amtoe katika hilo, lakini ni ngumu. Kwa hivyo muombee yeye pia, muongezee na dua zako kama ndugu yako, sio kumuona ni motoni, si kumchekelea, si kumsema, si kumsengenya. Turudi katika njia ya Mwenyezi Mungu, tuwe Waislamu wa kweli, tuwe ni watu wenye kunasihiana, tuwe ni watu wenye kutakiana ya kheri. Ndugu yangu msikilizaji, kufikia hapo tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe kila, atupe kila la kheri, atujalie pepo, atuepushe na moto wa Jahannam, atujalie ni wenye kufuata mema ambayo tunayasikia na atuepushe na maovu, atujalie wazazi wetu awape umri mrefu, umri wenye kheri na wao, umri wa kufanya ibada, na wasamee waliotangulia, awape maghfira, awapatie pepo ya juu, na atupe ufahamu wa dini, atupe uelewa mzuri, afungue nyoyo zetu ziweze kukubali haki, atujalie kutumia hikma na mawaidha mazuri na maneno mazuri ili kufanya dawa kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala, na atupe taufiki katika hilo, awaongoze vijana wetu, awaepushe na makundi ambayo yanawapeleka katika maovu, yanawapeleka katika maangamivu, na awanusuru wale ambao wameingia katika hayo na hawajui, awaondoshe warudi katika njia ya sawabu. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.